Wamefunga barabara, ndio bado wanaonekana wakifungua barabara. Nikisema hii ni script ama stage managed kufunga kwa barabara.
Hapana, tusiende hiyo barabara. Hiyo si mambo ya ukweli. Hakuna mtu anaweza kufunga barabara asipite. Hakuna mtu anaweza pata hiyo time ya kufunga barabara usipite. Tena nauliza, askari walikuwa hapo ni wa serikali, mbona hawashiki hiyo watu? Kama ni watu wetu kabisa, na unajua sisi ni watu ya kushikwa kila siku. Askari wamesimama pale, watu wamefunga barabara, wameakisha moto, askari wanaangalia. Hawa askari ni wa nani? Hawa askari ni wa Ruto na Kindiki. Kama kungekuwa ni grupu ingine imefunga barabara, saa hii wangekuwa kwa sel, wapelekwe kotini kesho. Lakini hao goons ni goons ya serikali, ni goons ya Kindiki na Mutuma, na ndio askari wanawasimamia wakifunga barabara. Utanieleza namna gani, ndugu yangu? Meru County iko na polisi ambaye wako kazi. Wakora wamefunga barabara for 3 hours, wameakisha moto, wameweka mawe, wamechukua paso, wamekata miti, wamefunga barabara masaa 3, na polisi wanakaa na hawezi kuwashika, hawezi kufungua. Alafu unakuja kuniambia ati ni watu wetu. Kama ni watu wetu, si wangekuwa wameshikwa asubuhi?
Mheshimiwa, mlikuwa mmefanya kikao na Inspector General wa polisi, Bwana Kanja. Sijui mlikubaliana vipi?
Tulikubaliana vizuri sana na Kanja ya kwamba hakuna mtu atatiza mikutano yetu, na tuseme tukue fair to him and the police. Tangu tuongee na Kanja, hakuna kitendo kimefanyika. Makanisa yamelindwa na mikutano yetu haijaingiliwa na mtu yeyote, lakini polisi wametuambia hapa, Deputy President Kindiki ndiye aliambia polisi wakae kando, kwa sababu yako na ushawishi mkubwa kuliko Inspector General, kwa sababu pahali tumeenda Nakuru, polisi wamefanya kazi yao. Tumeenda Nyandarua, polisi wamefanya kazi yao. Tumeenda Nyeri, polisi wamefanya kazi yao. Tumeenda Kisii, polisi wamefanya kazi yao. Kisii kulikuwa na wakora, polisi wamesaidiana na sisi kuwaondoa. Lakini hapa Meru, Deputy President ameambia polisi, hiyo vijana ni wangu, wako kazini, muachane na hao, wapambane na hii watu. Na ndio barabara ya kuingia Meru imefungwa masaa 3 na wakora na wahuni, polisi wakiangalia. Polisi wenyewe wanalalamika, wanasema hii ni kazi gani sasa tunafanyishwa? Ati sisi tunafanya kazi na wakora na wahuni, na kazi yetu ni kulinda amani, kazi yetu ni kushika wakora. Kwa sababu huyu Kindiki ameambia polisi, mkae kando, muache hii watu wako kazi yangu, wapambane na hii watu.
Habari yako ya kuingia hapa Meru imekumbwa na matatizo kidogo, kama hapo Kathita kulikuwa na miti imekatwa, barabara zikafungwa.
Ndio.
Tukaona vijana wamebeba, wamechoma mataya kwenye barabara. Kwa nini safari za Mheshimiwa Rigathi Gachagua anajipata kwenye hali kama hii tatanishi, wakati kuna viongozi wengi sana kwenye nchi wanafanya mikutano kama hiyo ya upinzani, lakini haionekani wakilengwa sana kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua?
Kwanza hii maneno ya fujo na furugu ni jambo la aibu sana hapa Meru. Nilipokuwa hapa mwaka jana, tulipangiwa vita pale Ngugu, tukapangiwa vita pale Mikinduri, tukapangiwa vita pale Kiego na tukapangiwa vita pale Lare. Lakini vijana wa Meru wakasema hawataki ujinga na hawataki utoto. Wakanyorosha hao watu vibaya sana na wakawafukuza na mikutano yetu ikafaulu. Ni kweli mikutano yangu inapangiwa fujo kwa sababu hawa watu wananiogopa sana. Ni mimi wanazuia nifike kwa sababu mimi naelewana na wananchi. Kama hapa Meru mimi napendwa kuliko vile mimi napendwa Nyeri. Wameru wananipenda sana. Hawataki mimi nifike hapa, lakini hiyo ni kupoteza wakati. Huyu Deputy President Kindiki alipokuwa hapa Gakoromoni alitoa onyo na pia akatoa jana akiwa Kianjai ati tukuje hapa na tukuje na heshima, na tusipokuja na heshima tutanyoroshwa, ati tusipokuja na heshima tutaaibishwa. Na ndio hiyo mpango ilikuwa imepangwa leo. Ni hiyo Kindiki alisema ya kwamba tutazuiwa kuja hapa Meru kwa sababu wanajua watu wa Meru ni wafuasi wetu. Siku amekuwa Gakoromoni amemaliza kuongea, ameambiwa hapa ni one term. Sasa yeye hakutaka tufike hapa Meru. Lakini nimwambie yeye hana ushawishi wowote Meru kwa sababu yeye hakuchaguliwa na watu ya Meru. Yeye ni mfanyikazi wa William Ruto, ni mtu ya kuandikwa na ni mtu ya Yesa, na hana ushawishi yeyote hapa Meru. Mimi ndio mtoto wa Meru, sio yeye, na yeye hawezi kunipea masharti Ati nitaongea vipi nikifika Meru, ati tusipige serikali. Anataka tukija hapa tuambie Wameru SHA inafanya kazi, haifanyi. Anataka tukija hapa tuseme barabara zimejengwa, hazijajengwa. Anataka tukija hapa tusiambie wananchi Ruto alidanganya watu Nithi Bridge itajengwa within 6 months, haijajengwa. Ruto juzi amesema iko contractor, nimepitia hapo hakuna contractor. Sasa huyu Kindiki alikuwa hataki tuongee na Wameru mambo ya ukweli. Anasema ati tunakosea serikali heshima, ati tunamkosea heshima kwa kuongea ukweli. Kama kuongea ukweli ndio kukosea Kindiki heshima, hatuna heshima na yeye. Kwa sababu yeye ni mtu ya Ruto, ni mtu ya Yesa, ni mtu amefundishwa na Ruto uongo. Amekuwa hapo Gakoromoni. Tumefika hapo siwe jinanuka. Hakuongea hiyo maneno, kazi yake tu ni kutisha watu. Oh, msikuje hapa, mkija hapa mkuja na heshima. Oh, msipokuja na heshima mtanyoroshwa. Mimi nataka niseme hakuna mtu ataniambia mimi kama kiongozi vile nitaongea na Wameru, kwa sababu Wameru kwanza walichagua mimi, hawakuchagua yeye. Yeye hakuna mtu alipigia kura, hakuwa kwa debe, picha yake haikuwa hapo, jina yake haikuwa hapo. Yeye ni mtu tu ameiba kiti ya mtu mwingine, ameibiwa na William Ruto. Yeye ni mfanyikazi wa William Ruto, hana authority yeyote ya kuambia Riggy G, Rigathi Gachagua, mtu alichaguliwa na Wameru ataongea na Wameru namna gani? Kwa sababu hao Wameru bado nitoa kwa ofisi, ni watu wangu, na mimi nikifika hapa lazima niwaambie ukweli. Kwa hivyo hicho kitendo cha leo ni cha aibu sana, na ni makosa sana mtu ya kiwango ya naibu wa rais kushikana na governor, pia ni mtu pia ya kupewa kiti ambaye hakupigania. Wote wawili, these two, yeah, they are fake people because hakuna mtu aliwachagua. Huyu gavana wameshikana na huyu Kindiki, wamepanga vijana
Kwa ushahidi gani mheshimiwa, labda wa kudhibitisha wameshikana?
ati sasa si yeye alitisha.
Kwa ushahidi gani?
Sasa ukitisha, alitisha jana, alitisha juzi. Sasa utasema ni nani? Yeye mwenyewe ndio mwenye kutisha ati tutanyoroshwa. Si alisema iko video zinaendelea, na tumejua kwa sababu last time huyu mjumbe wa Imenti South alikuwa amepanga fujo. Leo hakupanga fujo. Kumekuwa na amani katika Gobo, hatukupata any incident katika Gobo. Ni matumaini yangu hata wajumbe ya Tigania East, Buru Amburi, huyu Keli wa Igembe Central, huyu kijana mdogo ya Igembe South, huyu Taitumu, I hope na huyu Rendekire, I hope watakuwa waangwana, wakuwe watu wazima. Mambo ya fujo hawezi saidia William Ruto na hawezi saidia hawa. Na mimi nauliza huyu Kindiki, amekuwa Nyeri pahali mimi nimeishi, hakuna mtu amempiga mawe, hakuna mtu amemzuia. Rais mwenyewe amekuwa Othaya, hakuna mtu amemuuliza. Huyu Kindiki ametembea kote katika mlima, hakuna mtu amemuuliza swali. Hata kama watu hawataki yeye, hata Ruto hamtaki, wanamwangalia tu. Mimi nauliza hawa watu wa Ruto, hamwezi okoa Ruto na kumtafutia kura kwa kupanga fujo. Kufunga barabara in Meru is a waste of time. Hiyo barabara wamefunga imefunguliwa na watu wa Meru na tumefika Meru. Kuambia watu wapige mawe, wapige akina mama na watoto ni ujinga na ni utoto, na hakuna umaarufu William Ruto atapata kwa kupanga fujo. Na niwaambie hawa, kila siku wanapanga fujo ndio wanapoteza kura. Mimi nilipigwa pale kanisani ACK Othaya Witima Church na askari mpaka wale hawajashikwa. Ile support kidogo Ruto alikuwa naye katika mlima ilipotea siku hiyo kwa sababu ya kupanga fujo. Mimi nataka niambie Kindiki, niambie Mutuma, huyu Governor Bonoko ambaye hakuna mtu alimchagua, amechukua kiti ya Kawira Mwangaza ambaye ndiye alichaguliwa na watu ya Embu. Walishikana na Kindiki na Ruto wakatoa Kawira, wakipitia MCAs, wakipitia senator. Nimwambie huyu governor, wewe governor umepewa kiti na ni kiti Bonoko, wacha kupanga fujo, wacha kusumbua Wameru, fanyia Wameru kazi. Mlisema Kawira Mwangaza ameshindwa na kazi, tangu mtoe Kawira mkaweka huyu Mutuma, kazi gani imefanyika Meru? Hakuna. Kwa hivyo mimi nasema, acha nimalize, wawache fujo. William Ruto, Kithure Kindiki, Governor Mutuma ambaye ni Bonoko, muache mambo ya fujo, muache kupiganisha watu, muache kutumia watoto wetu vibaya, wafunge barabara ati wapigane, wapige wamama, wapige watoto. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa, wafuasi wangu wameniambia kesho ile mtu yote atajaribu kupanga fujo katika Igembe atakipata, kwa sababu watu wamefika pahali wataki ujinga. Wanauliza Kindiki amekuwa hapa Kianjai, amefanya mkutano, hakuna mtu amemuuliza. Amekuwa hapa Gakoromoni, ameongea na watu, wameenda.
Mbona mnazuia Riggy G kuja kufanya mazungumzo na Wameru na yeye ni mtoto wa Meru?
Naomba niulize hivi Mwenda, katika video zenye zinasambazwa katika mitandao, wale watu wanasemekana ndio